Alqanaa kanzun la yafna. Qanaa ni treasure. Aliyepewa qanaa amepewa utajiri mkubwa kushinda yule mkubwa wa matajiri wote. Qanaa ndiyo asli ya utajiri, uko katika qanaa. Na ndio maana ukimwona al-insan al-qani' au al-qanu' aliyekinai, huyo humwezi. Humwezi kwa sababu hakuna kitu kitakachombabaisha. Wewe kuwa na mali utakayokuwa nayo, fanya utakayoyafanya, la yubali wala yaltafit, yeye hajali wala haangalii kulia wala kushoto, li'annahu qana'a bima qasama Allahu azza wa jalla lahu. Ni pagumu hapo Muislamu kufika, lakini Muislamu kila akijibidisha kufika hapo, kila akipiga hatua ya kusongea mbele atafika. Maana kila kitu ni kwa bidii. Nafsi yenyewe imeumbwa na tamaa, ukuumbwa wewe kwa kinai. Wewe unaumbwa kimaumbile ni kwamba hukinai. Nafsi yako haishibi. Haya ndio maumbile yetu sisi. Law u'tiya ibn Adam wadin min dhahab la talaba wadiyan akhar. Ushibi. Sasa qanaa ni mazoezi, ni mpaka uilazimishe nafsi yako ifikie hapo. Tatamarran, tujahid nafsak, tahmil nafsak, tulzim nafsak ala alwusul ila darajati alqanaa. Wallahi ukifika hapo utaona utajiri ambao unashinda utajiri wa wale matajiri. Sasa tukisema qanaa, tumezungumza tamko ambalo ni am, tamko ambalo linahitajia maelezo, swali ambalo huenda ukawa unajiuliza wakati tunazungumza maneno haya, kwani hii qanaa mimi nitaipata vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadith wasf, description, namna ya kufikia kwenye qanaa. Mmoja wapo wa njia ya kufikia kwenye qanaa ni hivi: an tanzur ila man huwa asfal mink wala taltafit ila man huwa a'la mink. Hii ndio barabara ya qanaa. Ukitaka kuilazimisha nafsi yako kuingia kwenye qanaa, basi saa zote wewe uwe ni mwenye kumwangalia yule aliyoko chini yako katika vipaji vya dunia, katika mambo ya kidunia, mwangalie aliyoko chini yako katika mambo ya dunia. Unzur ila man huwa asfal mink, wala usiangalie yule aliyoko juu yako. Angalia aliyoko juu yako fi umuri madha, fi umuri al-akhirah, katika mambo ya akhira. Sasa ndio angalia aliyoko juu yako nani, aliyoko mbele yako nani. Limadha? Ili upate kushindana naye, umshinde. Kama huwezi kumshinda, basi angalau uwe sambamba na yeye. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisuna, kwenye mambo ya khairat, sio mambo ya dunia. Isma'u ila hadithi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya 467. وعنه يعني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انظروا إلى من هو أسفل منكم. Enyi Waislamu, angalieni yule aliyoko chini yenu katika mambo ya kidunia. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, wala msimtizame yule aliyoko juu. Mtume alayhi salatu wasalam anabainisha maana ya kusema maneno haya na hikma ya kutoa amri hii. Hikma yake ni fahuwa ajdaru an la tasdaru ni'mata Allahi alaykum. Mkifanya hivyo itakuwa ni njia rahisi zaidi, njia nyepesi zaidi kwenu Itakuwa ni aula zaidi kwenu kuelewa na kukubali na kuridhia neema za Allah azza wa jalla alizowapeni juu yenu. Yani Muislam kila anapomwangalia aliyoko chini yake, itakuwa ni aula kwake, itakuwa ni haki zaidi kwake kufahamu na kutambua neema za Allah azza wa jalla alizomneemesha. Lakini ukianza kuangalia aliyoko juu, hata siku moja hutoielewa neema ya Allah, wala hutoikubali neema ya Allah subhanahu, wala hutoitambua. Utaingia katika fungu la jahidi an-ni'am, fungu la wanaokanusha neema au wanaokataa neema, au ala al-aqali utakuwa katika fungu la wasioelewa neema za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitambua. Na Allah azza wa jalla juu ya mja wake ana neema nyingi. Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Neema za Allah azza wa jalla ziko za kuonekana na kuna neema za Allah hazionekani. Sasa kila siku ukitaka kuwa na qanaa, formula yake, barabara yake na njia yake ya kuipata ni saa zote mwangalie aliyoko chini yako. La tanzur ila man huwa a'la, man huwa fawqak. Ikiwa kipando chako ni motorbike, una Honda, angalia kwamba chini yako kuna mtu ana baiskeli, utaitambua neema ya Allah azza wa jalla. Alhamdulillah. Yule mwenye baiskeli atamani na wewe kuwa na pikipiki. Ningekuwa na pikipiki bwana, sasa hivi mara moja tu nimeshafika pale Masjid al-Azhar, nenda kuwahi darsa. Leo sitowahi, maana sasa hivi hizi haya masaa niliyoko na bado niko Kisauni, bado niko Bamburi na baskeli hii, siwahi. Na pesa tukutuku hana. Utaitambua neema ya Allah subhanahu wa ta'ala na ile pikipiki yako. Aliye na gari lolote ambalo Allah azza wa jalla amemneemesha nalo, atamwangalia yule aliyoko chini ambaye na yeye atamani, pengine na Honda, na yeye atamani magari yakipita, ana mimi siwezi kuwa na gari langu hapa. Gari wajua halijui mvua, halijui jua, wewe kwenye gari. Lakini unapeleka motorbike, kinyesha mvua, waiweka wakaa kando mpaka mvua isimame. Na kadhalika na kadhalika. Fa huwa yatamanna an takun lahu sayara, wa hadha yatamanna an yakun lahu kadha, wa hadha yatamanna an yakun lahu kadha. Kila mmoja mwangalia aliyeko juu. La, hutoitambua neema ya Allah azza wa jalla. Walan takuna qanu'an, wala huwezi kuwa mwenye qanaa hatta tanzur ila man huwa asfal. Angalia aliyeko chini. Una baskeli, mwangalie yule ambaye atembea na miguu, pesa ya baskeli bado hana. Wewe umpita na baskeli yako, wasema alhamdulillah, angalia mwenzangu huyu bado atembea. Ukianza kuangalia wale walioko juu, neema ya Allah azza wa jalla aliyokupa utaikanusha, hutoitambua tena. Amekupa neema nyingi. Aweza kupita mtu na gari, wewe ukatamani ile gari lake, lakini yule anayepeleka gari hali yake ukija ukiijua au ukielewa, utaitambua neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza kuulizwa wakati mwanadamu atamani utajiri wa wale matajiri, mimi natamani ningekuwa kama tajiri fulani bwana, ana majumba yake huku na huku na huku, ana magari yake ya hivi na magari, gari hili na gari lile, mara yabadilisha hili gari, mara badilisha hili gari. Mimi natamani ningekuwa kama yule bwana fulani, kwa ajili ya utajiri tu, si kwa ajili ya kwamba yeye watoa katika khairati. Ukaja ukaambiwa yule tajiri anavyoishi na hali yake ilivyo ya siha na afya, na kwamba yule tajiri yuatembea na kibofu cha mkojo, kibofu cha haja ndogo akitembea nacho, halali kwa raha, Halali kama watu wengine wanavyolala, hali chakula ambacho watu wengine wanakula, haishi kama watu wengine wanavyoishi. Mali nyingi sana nayo, bilionea, lakini yamshi maa kis fi jambihi yabul fi. Sasa ukiambiwa waonaje, basi mfanye exchange. Allah azza wa jalla yan'am ala hadha bisiha wal afia, kisha ile mali yake yote wewe upewe, uko tayari? Tardha bidhalik? Ndipo pate kuelewa neema za Allah azza wa jalla juu yako.